Bwana Yesu asifiwe. Makambi mtaa wa Ilala 2022. Nitakaa kwa nguvu zangu. Makambi Ilala 2022. Amina. Asubuhi ya leo tena karibuni katika masomo ya idara, nikimshukuru Mungu kwa ajili ya vipindi vilivyotangulia. Na sasa tuko katika kipindi cha idara, na kama tulivyoanza na tunavyoendelea, tunakitazama na tunaitazama idara ya huduma za shule ya Sabato. Na leo tunataka tuangalie program za shule ya Sabato. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni na Mungu wetu uliye mwema sana, jina lako litukuzwe. Asubuhi ya leo tena umetupatia kibali cha kuja kujifunza. Tunaomba ukawe pamoja nasi, Roho wako mwema akawe kiongozi na msaada, kwa jina la Yesu. Amina. Program za shule ya Sabato. Kwa kawaida shule ya Sabato inaanza saa ngapi? Saa 2 kamili na darasa la nini? La walimu. Katika darasa hili la walimu tunaamini walimu wote wa division zote 8. Shule ya Sabato ina division 8. Naam? Naposema division namaanisha ule umri wa 0 hadi 3, 4 hadi 6, 7 hadi 9, 10 hadi 13, 10 hadi 15, sio mpaka 18 na vitu vingine kama hivyo. Hizo ndio tunazoziita division. Kwa hiyo mwalimu wote wanaohusika pale wanapaswa kuhudhuria. Na mwalimu ambaye hajahudhuria darasa la walimu asifundishe darasa. Kwa nini? Kwa sababu katika darasa la walimu ndiko ambako tunatengeneza uelewa wa pamoja. Tunatengeneza uelewa wa pamoja ili basi tutakapokwenda kwenye madarasa tupeleke kitu ambacho kinafanana. Lakini pia tunaendelea kuwakumbusha wazee wa kanisa na viongozi wengine wa kanisa ambao sio walimu kuhudhuria darasa hili ili kuweza kujua ni kitu gani kinachoendelea katika darasa hili, maana tusipokuwa makini tunaweza kujikuta kama hawa watu hawataongoza vyema wakawa wanatoka nje ya mstari. Kwa hiyo kipindi hicho kina mkurugenzi pia awepo kuweza kuona ni kitu gani kinachoendelea, mkurugenzi wa shule ya Sabato, ili kuweza kuona kwamba darasa hilo linaendeleaje. Katika darasa hili la pamoja ndo tutawaambia yale mambo mengine ya msingi ambayo tutayapeleka kwenye madarasa. Kama tuna mpango wa kuwa na shule ya Sabato iliyo hai, basi tutasema hapa na namna gani tuboreshe vikosi vyetu ili basi tutakapokwenda huko yale yote ambayo tumetoka nayo hapa tunakwenda kuyahimiza sasa katika madarasa yetu ya watu 6 mpaka 8. Kwa hiyo ni muhimu sana darasa hili kuwepo, na kwa sababu wanadarasa hawana makosa. Maana inawezekana wao wana mwalimu lakini mwalimu wao anachelewa. Basi tuwe na walimu wa ziada ambao wanakuwepo katika darasa hili. Mwalimu wa darasa husika anaposhindwa kuweza kufika, tusiwaadhibu wana darasa, na badala yake tuwapelekee mwalimu ambaye amehudhuria darasa la walimu aweze kuwa ni msaada katika darasa lile, na hatimaye hayo madarasa yaweze kuendelea vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana katika kipindi hiki walimu tunahakikisha kwamba tunakutana na mambo yanakwenda. Kipindi cha pili kitakachofuata kinaitwa kipindi cha shule ya Sabato, uimbaji, kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 3 na dakika ngapi? 15. 15. Hapa waimbishaji wa nyimbo wataimbisha nyimbo zile za zamani, zile mpya ambazo hazifahamiki, kurekebisha nyimbo ambazo zinaimbwa vibaya, na kama muda unatosha tunaweza kuruhusu kwaya kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kipindi cha uimbaji kupitia ibada ya uimbaji katika kipindi hiki cha kumsifu Mungu kwa njia ya nyimbo. Kwa hiyo hayo yazingatiwe. Baada ya hapo tunaingia katika wakati kipindi cha uimbaji kinaendelea, ambacho ni kuanzia saa 3 mpaka saa 3:15. Mkurugenzi wa shule ya Sabato na wasaidizi wake pamoja na wale watakao kuja katika kipindi kinachofuata ambacho tumezoea kukiita shule ya Sabato mezani au majina mengine yote, hakikisha anakutana na watu wanaokwenda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akutane nao, aone je, wamejiandaa kwa ajili ya programu inayofuata? Hivi mavazi yao yako vizuri? Muonekano wao wamekaa Kikristo? Bwana Yesu asifiwe. Sio tu wanafika hapa na changamoto zinakuwa ni nyingi, lakini atakuwa pia amefanya utaratibu wa kuwasiliana na hawa watu katikati ya juma. Sio ndo anashtuka kwamba unajua yule wa somo la ukuziaji hajafika. Sasa tunafanyaje? Sasa hapa tunafanyaje? Ngoja nimuite mtu mmoja hapa atushikie somo la nini? La ukuziaji. Na watu wa Mungu wengine wao ni waaminifu kabisa. Anasema nimeshikwa tu leo asubuhi tu nilikuwa sijajiandaa. Kwa hiyo somo la ukuziaji linasema mpaka hapo umeshatutoa kwenye ibada. Mpaka hapo umeshatutoa kwenye nini? Kwenye ibada. Kwa hiyo mkurugenzi pamoja na wasaidizi wako, hakikisha kwamba katikati ya juma umewasiliana na wale ambao watakuja kuhudumu, uangalie wamejipangaje katika programu hii. Saa 3 kamili mpaka saa 3:45 shule ya Sabato mezani. Mwenyekiti wa programu hii ni mkurugenzi mwenyewe au wasaidizi wale wanne. Hao ndio wanatakiwa kuwa wenye viti wa hiyo program. Kwa nini? Sio kila mtu wakati fulani tunachukua darasa fulani ndio watakaosimamia hiyo program, alafu mkurugenzi yuko mbali. Hapana. Anatakiwa yeye kuwa mwenyekiti wa hiyo program. Yeye ndiye atakayekuwa anaendesha. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaona maajabu katika kipindi hicho. Mimi nimewahi kuona maajabu. Maajabu gani? Katika darasa hilo akaja mwenyekiti ambaye yeye aliona sasa yeye naye atumie namna kama hiyo. Akasema kwa sababu kwaya zinaimba sana na vikundi hapa kanisani vinaimba sana, sasa leo ninataka niruhusu mtu yeyote jamani mwenye wimbo tofauti na kwaya na waimbishaji na wale waimbaji wa mara kwa mara, yule ambaye hajawahi kuimba, tunaomba haje amtukuze Mungu. Kijana mmoja akasimama. Aliposimama akaanza kuimba. Unajua aliimbaje? Kila mtu na demu wake. Sasa jamaa ndo sasa mkurugenzi na sasa jamaa naye akawa yuko technical kabisa. Akajua hapa watanyang'anya mic. Kwa hiyo akawa anahakikisha mpaka amalize wimbo wake. Anaenda mbali, anaenda huku, anakwenda kule. Anahakikisha mpaka wimbo umeisha. Sasa sijui siku hiyo watu wakawa wameharibiwa sabato yake kwa sababu kila mtu na demu yake imeimba. Kwa hiyo mkurugenzi wa shule ya Sabato au wasaidizi wako, hakikisha mnakuwa wenye viti wa hii program. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha mnakuwa vizuri kabisa kuweza kuangalia. Katika programu hii lugha itumike vizuri. Lugha tutumie lugha vizuri kwa utukufu wa jina la Bwana. Unashangaa watu wamekuja basi hapa. Sasa jamani, Bwana Yesu asifiwe, watu wanaitikia taratibu, amina. Hivi jamani, hamjanywa chai? Ndio hatujanywa. Una mpango wa kutupatia mkurugenzi chai? Kwa hiyo wewe tafuta namna ya kuwafanya watu wakusikilize, lakini tutumie lugha ambazo zitakuwa ni nzuri. Lakini pia katika programu hii tunahimiza sana tusitumie vifupi kama SS. Maana yani assume kwamba katika shule ya Sabato watu wote hawajui, yani hawajui kinachoendelea hapa, ni wageni katika hilo eneo.
Kwa hiyo tumia lugha ambayo kila mtu ambaye yuko katika hilo eneo ataelewa. Baada ya kusema SS sema shule ya Sabato. Badala ya kusema lesoni sema mwongozo wa kujifunza Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usitumie sana vifupi ambavyo tunavifahamu sisi wa ndani. Elewa ya kwamba kuna wageni ambao pengine ndio wanaabudu pale kwa mara ya kwanza. Wakaribishe watu vizuri kwa tabasamu na kuwakaribisha katika programu hiyo. Acha kutumia ubaridi pamoja na kuwa mtu ambaye sasa kuna ile program sijajua hapa Ilala, lakini kwa sababu watu nyinyi ni wa mjini nadhani haya hayawezi kutokea. Watu wanafanya program, baadaye mwenyekiti anasema nilioambatana nao ni kama wafuatao. Kila mtu anapewa mic kujitambulisha, kujitambulisha, kujitambulisha. Umewahi kuona hiyo kitu? Muda unaenda unajua, na kila anayesimama kujitambulisha na jamani, Bwana Yesu asifiwe. Shule ya Sabato. Hapo nyuma hapo hamjasema vizuri. Shule ya Sabato. Dakika zinaenda hizo jua. Sasa wewe uliyekuja kuwa mwenyekiti unawafahamu majina, kwa nini usiwatambulishe moja kwa moja ili tukasave muda na tukaendelea na mambo mengine? Kwa hiyo jaribu kuboresha na mambo yaweze kwenda vizuri sana. Hatuna liturujia kwenye shule ya Sabato kwamba lazima aanze fulani afu baadaye afuate fulani, na hatuna liturujia. Boresha vili mradi kila kitu kiweze kwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo la ukuziaji. Somo la ukuziaji linatakiwa lilenge mambo manne ya shule ya Sabato au malengo manne ya shule ya Sabato. Tulisema malengo hayo ni yapi, watakatifu wa Bwana mlioko kwenye kambi la Ilala? Naam. Ushirika. Naam. Huduma kwa jamii. Kujifunza neno. Kingine? Utume ulimwenguni. Kwa hiyo somo la ukuziaji litalenga hayo malengo manne. Kwa hiyo anayelitoa basi alitoe katika hali ambayo itakuwa ni nzuri na ya kupendeza, na atumie muda mfupi ili basi program nyingine ziweze kuendelea. Haya, kitu kingine ambacho tunakifanya ni kutoa taarifa ya shule ya Sabato. Taarifa hii imezoeleka kutolewa kwa namna jinsi ilivyoandaliwa na watu wanaiandaa vizuri, wanaisoma vizuri. Sabato iliyopita waliowahi walikuwa 100. Alafu wenye mwongozo wa kujifunza Biblia walikuwa 20, waliosoma walikuwa 10. Jamani, mnasemaje watu wa Mungu? Mbona muitikie? Jamani, mnasemaje watu wa Mungu? Hii ndio imezoeleka hivyo. Lakini katika semina hizi tunahamasishwa taarifa ya shule ya Sabato ilenge kuonyesha takwimu zilizopita na takwimu za sasa. Badala ya kutuambia waliowahi walikuwa ni 100, tuambie waliowahi Sabato iliyopita walikuwa ni 100 na waliowahi Sabato hii ni 150. Kwa hiyo kuna improvement ya watu 50 wameongezeka katika kuwahi shule ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakuwa na takwimu za kulinganisha kati ya Sabato moja na Sabato nyingine. Miongozo inatuelekeza kwamba si lazima taarifa isome kila Sabato, lakini lazima iandaliwe kila Sabato. Hiyo sentence mmeielewa? Sio lazima isomwe kila Sabato, lakini lazima iandaliwe kila Sabato. Kwa hiyo makarani wa shule ya Sabato wanatakiwa kuiandaa, lakini si lazima isomwe kila Sabato. Inaweza kapita Sabato mbili ili iweze kuleta ulinganifu. Lakini pia kwa sababu sisi ni watu wa kisasa, tunaweza tukatumia michoro, tukatumia projector kuonyesha takwimu za washiriki wa shule ya Sabato, wanaowahi, wanaochelewa, wenye miongozo, ili kujipira wanakuona kwamba kama tunaendelea au tunarudi nyuma. Kwa hiyo iwe katika namna ambayo itakuwa ni nzuri na ya kupendeza. Katika taarifa tunatarajia kupata mahudhurio, hiyo inaeleweka. Waliohusika katika habari za utume ulimwenguni, walioshuhudia, vijuzu vingapi vimegawiwa na vitu vingine. Alafu tutapata pia idadi ya walimu wa shule ya Sabato na wale ambao wamewahi, waliochelewa, na mambo mengine kama hayo ambayo tumekuwa tukiyaona.
Tuna kitu kingine kinaitwa somo la utume au somo la nchi za nini? Za mbali. Hapo wakati mwingine napo kuna majanga. Majanga yapo kama ambavyo niliyaeleza kwamba badala ya mtu kuchukua kuelezea kile kisa anakivaa kinakuwa ni cha kwake. Hiyo nayo ni changamoto nyingine kwamba nimesafiri nimeenda Brazil na asubuhi nimetua na ndege, na hapa kuna mtu ambaye ametoka hapo jirani na wewe umemwalika, baada anasema hivi hiki nilichokisikia ndo chenyewe au hivi kumbe Sabato ni waongo kiasi hiki? Huyu jamaa si juzi tu hapa tulikuwa tunauza vitumbua pale pamoja. Sasa imekuwaje akaenda Brazil na sasa hivi anatuletea kisa? Kwa hiyo tusiweke kitu ambacho kitakuwa kinaleta tashwishi kwa wasikilizaji. Baada yake tuelezee uhalisia, simulia kwamba kisa kinamhusu mtu fulani na kinakaa katika namna gani. Katika kisa hiki tunatamani na tunapenda wewe uliyepewa somo hili lisome vizuri, kalili, njoo tusimulie. Sehemu ya kusoma pekee ni sehemu inayosema taarifa za utume. Lakini sehemu nyingine tuhakikishe ya kwamba tumefanya vizuri. Kitu kingine ambacho huwa kipo katika programu hizi ni fungu la nini? La kukariri. Fungu la kukariri. Ambapo sasa tumeanza kupoteza ladha na unajikuta kwamba watu wengine badala ya kukariri wanafanya nini? Wanasoma. People are so busy with their own business. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba hawana muda. Jamani tukalili. Haleluya. Juzi niliona wachache. Ngoja nione wangapi wamekalili kalili mafungu mengine mbali na wale wa juzi. Waliokalili. Nyosha mkono upewe mic. Fungu lolote tu ambalo wali nakutia moyo. Asante. Kuna mtu pale. Kuna mtu pale. Tuone aliyekalili fungu lako kalili. Kama umekalila wiki hii pia itakuwa ni vizuri na Bwana atakubariki. Lakini kama una lingine tofauti na hilo wala usione shaka. Karibu.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, nayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Waibrania 11 mstari wa kwanza.
Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haya, mwingine? Nyosha mkono, nyosha mkono. Talisha sahau kukalili mafungo. Kuna rafiki yangu hapa. Patie.
Wafilipi 4:13 inasema, ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amen. Amen. Jina la Bwana itukuzwe. Mwingine? Kalili mafungu, kalili mafungu.
Asante.
Karibu.
Katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza neno la Mungu linasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Amen. Barikiwe sana. Asante sana. Mwingine? Wana wa kwaya. Oh, wapo wawili. Onyesha mkono wana wa kwaya huku. Maana wengine wao wanajua kuimba, hawajui kukalili mafungu. Hiyo tunamshukuru Mungu. Mpatie huyo dada huyo, alafu atampatia nyuma yake hapo. Karibu.
Yohana 14 mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
Amen. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Asante sana.
Yohana 14 mstari wa 15. Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Amen. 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 Kuna kijana nyuma yako hapo naye mkabidhi. Mwingine ndo ameanza kupitia pitia angalau kupata cha kukariri.
Kitabu cha Ufunuo sura 21 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Maandiko anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Amen.
Nami nikauona mji ule mteule Yerusalemu, umepambwa tayari, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa tayari kwa mmewe. Nami nikasikia sauti kuu kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, nami nikasikia sauti kuu kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, tazama maskani ya Mungu Atakuwa pamoja naye na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Amen.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao. Wala mauti haitakuwapo tena. Wala kilio, wala maombolezo, wala maumivu.
Amina.
Kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Amen. Barikiwe sana. Fungu la matumaini kabisa. Jamani, Bwana atafuta machozi. Wameisha? Wameisha. Kuna rafiki yangu hapo mmoja wa mwisho kwa leo. Maana tunajua mko vizuri jamani, Mungu awabariki sana. Japo sijachukua takwimu kama wote wanatokea Ilala au kuna makanisa mengine.
Waebrania 11 mstari wa 27. Biblia inasema kwa imani aliondoka asiogope ghadhabu ya mfalme.
Kwa imani aliondoka?
Kwa imani akaondoka asiogope ghadhabu ya mfalme. Kwa kama maana kama yeye aliyestahili.
Haya bwana, asante. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni bora kuwa na maandiko kichwani. Saa yaja ambapo utaambiwa usimame jitetee. Na kama sasa una maandiko kichwani, tutakuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo niwaombe sana jamani, tujitahidi kwa kadri inavyowezekana kuweza kuyaweka maandiko kichwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya shule ya Sabato mezani tutapata hivi ni matangazo na mgawanyiko. Watu watakwenda kugawanyika na matangazo. Mkurugenzi wa shule ya Sabato, wakati unapomaliza shule ya Sabato yafuatayo usiyaseme. Moja. Jamani, mnachelewa sana. Na unaowaambia ndio walio hai. Hilo tangazo mpelekee mzee wa kanisa, haliwekwi kwenye matangazo ya nini? Ya kanisa. Kwa sababu hao unaowaambia ndio walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo usilitoe, usilaumu. Usipende sana kulaumu, badala yake watie moyo, kwa sababu wao watu wamekuja kumwabudu Mungu na mambo mengine kama hayo. Watie moyo kuweza kufanya kazi ya Mungu na mambo mengine kama hayo. Himiza sana uinjilisti, na kama pia kuna programu ambayo mnatamani kuweza kuifanya, basi watu wahimizwe na kusisitizwa sana wanapoingia kwenye madarasa yao wayafanyie kazi. Katika mgawanyiko tutagawanyika katika division zetu 8. Basi kila division ina madarasa yake watu 6 mpaka 8, basi watatawanyika, watakwenda. Sasa wanapofika kule, Bwana Yesu asifiwe, dakika 35 zitumike kwa ajili ya kutambuana, kuitana majina, zitumike kwa ajili ya shuhuda, zitumike kwa ajili ya kupanga namna gani mshiriki mwenzetu katika kikundi chetu hiki cha watu 6 mpaka 8 hayupo, tutafanyaje, tutamsaidiaje ili basi tuweze kumrejesha tena, ana changamoto gani? Kama pengine katika wanakikosi waliopo, muwe na muda mwingine wa maombi ndani ya kikosi cha kuwaombea hawa watu na kuombea programu ambazo kama mnazo kama kikundi mnatarajia kuzifanya, ziweke katika maombi. Pawepo na shuhuda ndani ya hizo, pawepo na mipango kwa ajili ya uinjilisti katika dakika hizo 35. Na dakika 25 ndizo zitumike kwa ajili ya mjadala wa nini? Wa lesoni. Na huo ndio utaratibu ambao tunahimizwa sana kuweza kufanyia kazi katika mgawanyiko huo watu 6 mpaka 8. Mpaka hapo, kama kuna mtu mwenye swali, kama kuna mtu mwenye swali, kuna mkono pale. Tembeza maiki. Aya, ngoja niwape namba asije wakaibuka watu wengine. Hapo nyosha niwape namba. 1, mzee namba 2, 3, 4. Kule nyuma kuna mkono au unajikuna? Yule alikuwa anajikuna. 5. Asante. Haya, namba 1. 6. Anzia namba 1 pale kwa yule kijana.
Bwana ni mwema Wakati wote.
wakati wote.
Nina maswali kadhaa hapa. Swali la kwanza, kwenye somo la ukuzaji. Je, somo la ukuzaji lazima lisomwe vile vile lilivyoandaliwa? Sababu linakuwa limeandaliwa na wachungaji kutoka sehemu mbalimbali. Je, lazima mtoa somo la ukuzaji alisome vile vile lilivyo, au anaweza akakalili kama alivyokalili kwenye somo la utume baadaye akatupatia summary?
Sawa.
Swali jingine, tunaweza kuwa na walimu wa ziada. Swali ambalo ninalo, je, lazima mwalimu awe mshiriki wa kanisa mahalia? Swali jingine, kwa nini taarifa huwa inatolewa kila mara kwa kuisoma tu? Kwamba labda leo walioshuhudia ni watu wangapi, wiki ijayo na tutasikia vile vile. Kwa nini isiwe tu inafupishwa na kusoma kwamba taarifa ya ushuhudiaji ya wiki iliyopita tumepungua kwa kiasi fulani, au malengo yetu angalau tume improve au kuna weakness gani? Kwa nini isiwe inachambua wapi ambapo tunafeli na wapi ambapo tunaweza tukaimarisha zaidi?
Hicho ndo nimefundisha hapa kwamba iwe na improvement taarifa.
Ya, lakini pia swali jingine kwenye program za shule Sabato, je, ni lazima wimbo wa kitabuni uwepo au unaweza ukaimba wimbo tofauti na wa kitabuni?
Kwenye nini?
Kwenye program ya shule Sabato sehemu ya 3. Mara nyingi tumekuwa baada ya wimbo wa kitabuni ndipo inakuja fungu la kukalili. Je, ni lazima wimbo wa kitabuni uwepo? Asante.
Haya, asante sana. Swali lako la kwanza kuhusiana na somo la ukuziaji, lazima lisomwe. Utafiti unaonyesha sio lazima lisomwe, lakini kwa sababu Wasabato wanapenda sana kuchangia lesoni, muda asiposoma anatumia mrefu zaidi kuliko kama angesoma. Kwa hiyo tunahimizwa zaidi asome kuliko kuhubiri, maana akihubiri muda unaweza kuwa mrefu sana. Kama anaweza kafupisha zaidi, Mungu ambariki. Lakini uzoefu unaonyesha kwamba atakapoamua kutosoma akahubiri, muda anarefusha zaidi. Hilo ni la kwanza. Mwalimu wa vikosi vya watu 6 mpaka 8 lazima awe mshiriki. Kwa nini? Kwa sababu hakivurunda, maana huko ndiko watu wengine wanavurunda huko na wanaleta mambo mengine ya kwao kwenye mafundisho kama hayo. Kwa lazima awe ni mshiriki ili akikosea tujue namna ya kumwadhibu. Maana kama sisi hatuna ushirika naye tutamwadhibu kwa namna gani? Na namna ya kuweza kumrudi. Kwa hiyo ni vema awe mshiriki wetu tumfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusiana na taarifa nimezungumza nikasema ya kwamba swala zima la taarifa ionyeshe takwimu na udhaifu tulionao, na ndio maana nimetolea na mfano hapa. Kwa sio lazima iwe walioshuhudia ni ningi, walioshuhudia ukilinganisha na idadi ya washiriki wa shule ya Sabato na iliyopita, inakuwa inaleta zaidi maana kuliko kama haina takwimu zinazotofautiana kutoka Sabato moja au kutoka mwezi mmoja kwenda mwezi mwingine. Nafikiri nimekujibu. Asante sana. Namba 2, kwa haraka kidogo, muda wetu si rafiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naomba wote wenye maswali tuje hapa karibu kwa sababu ya muda. Ili wale wote ambao nimewapa namba tusogee kwenye hivi viti vya hapa ili tuulize kwa haraka kidogo. Na nishagonga kengele ya kwanza hapa.
Swali langu lipo katika ile nani kipindi cha nchi za mbali, utume. Je, ni vibaya kwa mfano ile somo la utume, yule anahusika katika ile somo ni mwanamke. Sasa unakuta mwalimu wa darasa anapopewa bwana Sabato ijayo mtahudumu Sabato ile. Kwa hiyo anapokuja darasani anampa mtu, bwana utatusimamia somo la nchi za mbali. Yule akilipitia anasema bwana hapa nimeona na jina la kiume, sasa mimi mwanamke siwezi nikasimamia maana hiyo. Anapiga mpira, mwingine anapiga mpira. Kwani ni vibaya kama ni mwanamke akisimamia wa kiume ni vibaya shule ya Sabato? Maana imekuwa ni shida sana ni.
Okay, asante sana.
La pili, hao walimu unasema walimu wa ziada katika shule ya Sabato. Makanisa mengi hawana. Kama mwalimu amechelewa, utakuta walimu wawili watatu wamechelewa. Kwa hiyo unakuta mwalimu mmoja anachukua mzigo wa wanafunzi wengi. Labda mpendekeze kwamba kuanzia leo pawe na walimu wa ziada katika shule za Sabato.
Haya, asante sana. Na ndicho nilichofundisha. Hilo la kwanza, tunatamani kisa kisimuliwe na muhusika wa jinsia kwa sababu ya baadhi ya mazingira. Si ndio hivyo? Kuna baadhi ya mazingira. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaonaje ya kwamba katika kisa pengine yule mama anasema akabeba mimba, alafu anayesema akabeba mimba ni mwanaume. Ni kweli anaweza akasimulia, lakini ina sound vizuri Akiwa na jinsia ya nini? Ya kiume. Ila sio sheria ya Uamedi na nini? Na Uajemi. Bwana Yesu asifiwe. Ila tunaangalia uhalisia. Karibu mama kwa swali.
Asante, Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Mimi sio swali. Mimi nataka kuongezea tu kidogo tu. Sio kwamba nashtakia, lakini naongea kitu ambacho ni halisi.
Mama, kama ni kesi, tunaomba tuiache.
Hapa na mchungaji, sio kesi. Mimi nimeelewa somo to the maximum. Ninachosema kwamba hii ni shule, kama ni shule, walimu wanaopeleka maarifa kwa wanafunzi lazima kuwe na mtu anayewadhibiti. Kama wamekaa walimu peke yao wanajadili lesoni kwa ajili kwenda kupeleka kwa washiriki, kwa wanafunzi wao, lazima awepo kiongozi anayeangalia, anayewa monitor kwamba hapo umevuka mpaka, hapo umelisha matango pori. Ni vema wakiwepo viongozi wa kanisa kama wazee.
Na ndio maana
na mara nyingi imekuwa mara nyingi huwa hawajitokezi, wachache sana.
Asante sana.
Kwa hivyo hilo ni jambo jema, si mtafanyaje ili tuwepo na viongozi wa kutudhibiti kwamba hapana, hapa mama umeenda tofauti. Hapo atakulisha matango pori. Kwa hivyo kama ni shule, kama shule lazima walimu wakaguliwe kwamba kile anachokipeleka ni maarifa si ambayo yanatakiwa. Asante.
Na ndio maana nimechangulia kusema jamani, wazee wa makanisa, Bwana Yesu asifiwe. Muhudhurie darasa la walimu. Msipohudhuria kuna mambo huko watu wanayapenyeza, alafu unajikuta unaweza ukashangaa kanisa lote limeingia katika hali ya uasi na wewe huna taarifa. Kwa hiyo tuhudhurie, turekebishe pale ambapo matango pele. Hivi nimesemaje? Hii mic ya Ilala, hii mic ya Ilala naona kama ina shida. Matango poli yanapotaka kulishwa. Tutaendelea siku ya kesho kwa sababu ya muda umekwisha. Tusimame tuombe. Mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ni mwema, na kupitia somo hili tumeendelea kujifunza namna ya uendeshaji wa programu ya shule ya Sabato. Tunaomba ukatusaidie na kuwasaidia viongozi wote kwa ujumla katika kuweza kusimamia idara hii, maana tumeona ina maana kubwa kama damu inavyotembea katika mwili. Tubariki sasa na kutulinda kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu, wakati ambapo Family Music wanatupatia wimbo, tutakwenda kwa mgawanyiko wa kaya na familia. Tujiandae ili twende na wakati. Ndugu mpenzi mtazamaji unayetutazama, mbele yako ni kwaya ya Family Music. Kama utahitaji kupata nyimbo zao, zinapatikana katika mitandao ya kijamii. Karibu. Kwa hiyo watakapokuwa wakianza, tutaenda kutawanyika katika madarasa yetu. Ndoa changa watakaa upande huu wangu wa kushoto kama ilivyo kawaida. Ndoa kongwe watakaa upande wa kushoto pia chini. Lakini pia wa kina mama wajane na wazee wagane watakaa upande wangu wa kulia. Vijana watakaa kwenye mti hapo nyuma. Basi tufuate utaratibu ili mambo yaweze kwenda sawa. Barikiwa.
Maisha ya dunia ni ubatili, yenye mafanikio ya muda kitambo, haya tunayaishi na kufunikwa na dhambi, tusitambue kwamba Mungu Ametuonya, lakini tumezoea dhambi, kwamba Mungu ametuonya, lakini tumezoea dhambi. Kila tendo liko wazi, hatuwezi kumficha Mungu. Tujihoji na turudi, ni salama miguuni pake. Kila tendo liko wazi, hatuwezi kumficha Mungu. Tujihoji na turudi, ni salama miguuni pake. Yachunguze yaliyo moyoni mwako, dhambi gani ndugu inayokusumbua? Hiyo ndiyo mweleze Yesu akusamehe dhambi zako, uwe mwanae, usifiche uovu kwake. Yesu anayajua yote, ziungame, anasubiri. Leo Bwana atakuokoa. Kila tendo liko wazi, hatuwezi kumficha Mungu. Tujihoji na turudi, ni salama miguuni pake. Kila tendo liko wazi, hatuwezi kumficha Mungu. Tujihoji na turudi, ni salama miguuni pake. Kila tendo liko wazi, hatuwezi kumficha Mungu. Tujihoji na